Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Naona jumbe zenu zinamiminika kwa wingi sana. Rebecca atakuwa akizisoma muda usio kwa mrefu. Tunakuuliza wewe binafsi unadhani serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo zaidi, na wanapochukua mikopo hii wewe binafsi ungependa kuona pesa hizo zikitumika vipi? Kabla ya kwenda kwake Elvis Kosgei, tumsikize Dan Mugera ambaye ni mmoja wa wale wa Kenya ambao waliingia mitandaoni na kulalamika kuhusu hatua ya serikali ya kuchukua mikopo. Dan, wewe binafsi nini ambacho kilikusababisha kuingia pale mtandaoni na kulalamika?
Asante sana Zubeda. Unajua hili swala nyeti sana, swala la mikopo ambalo ni swala linalosumbua taifa hili. Shida yangu mimi haswa inayonifanya kulalamika ni kwa sababu mimi, watoto wangu, mama yangu, mke wangu, ndugu zangu, rafiki zangu, majirani zangu ndio watakaolipa haya madeni. Na kwa sababu hiyo nina jukumu la kulalamika, maana sio wakubwa wale walio katika serikali ndio watakaolipa. Wao wanapata mishahara ya juu, lakini wao sio watakaolipa. Kwa kiwango kikubwa ni sisi wa Kenya tulio huku chini ambao sisi ndio tutakaolipa. Wacha nikuelezee Zubeda kitu ambacho kinanikasirisha. Deni la kitaifa la Kenya kwa asilimia ya jumla ya pato la taifa, ama ukipenda kwa lugha ya mkopo GDP, Gross Domestic Product, limeongezeka pakubwa kutoka mwaka ule wa 2015 kutoka asilimia 39.8 mpaka kufikia mwaka huu tunamegonga asilimia 70.46. Sasa unaangalia deni hili ni kubwa sana, na kwa sababu hiyo unapata kwamba sisi kila mara tunapotengeneza bajeti katika ino nchi tuna upungufu wa bajeti, ama kwa lugha ya mkopo budget deficit. Sasa unapokuwa na upungufu wa bajeti ni kumaanisha kwamba wewe mapato yako yako chini kuliko matumizi yako. Sasa pale nyumbani, kama vile Stella alivyosema, ikiwa mapato yako yako chini kuliko matumizi, sharti wewe kupunguza matumizi, sio kuongeza matumizi na kwenda kuomba majirani na marafiki wakupe hela wewe ya kuweza kushindilia bajeti yako na matumizi yako. Upungufu wa bajeti unatarajiwa kuongezeka mwaka huu kwa asilimia 8.5. Ukisoma utafiti, mwaka jana ulikuwa asilimia 8, mwaka huu unaongezeka. Hii inamaanisha ya kwamba itabidi tukope sana, unaona, na mapato yetu yapo chini. Sasa uongozi wowote na nasaha zangu za uongozi ni kumaanisha kwamba unapoona kwamba nchi inaanza kuyoyomea na kuanza kushikililiwa kwa madeni, ni kumaanisha kwamba hiyo nchi inaenda mahali pabaya, na sote kama Wakenya tuna jukumu la kuanza kuwa na wasiwasi sana.
Naam, Dan, nimeona kule mtandaoni watu wamechangamka sana, wamenichangamkia sana swala hili.
Maana Stella anasema ya kwamba
Unadhani inatosha kwenda pale mtandaoni na kwenda kulalamika pale? Unadhani kwamba serikali inachukulia kwa umakinifu inavyotarajiwa au jinsi ambavyo mnatarajia nyinyi malalamiko ambayo mnayoweka kupitia mitandao ya kijamii?
unajua, kama kungekuwa na njia nyingine ya halali ambayo naweza kukutana na rais anisikize, ningefanya hivyo, lakini sasa hakuna hiyo njia. Wakenya wamefikia mahali afya yao ya akili inadhorora, wameshikwa na msongo wa mawazo. Watu wengi wamepoteza kazi, zaidi ya asilimia, watu milioni 1.7 wamepoteza ajira mwaka uliopita. Tunavyoongea saa hizi mafuta yamepanda. Tunavyoongea bado wabunge na wafanyikazi wa serikali wale walio ngazi za juu wanalipwa mshahara ule ule. Na mbali na hiyo ni kwamba watu wana matatizo mengi. Sasa watu wamefikia kiwango ya kwamba wanapiga kelele kwa sababu hakuna kuaminiana kati ya serikali na wananchi wake. Sasa serikali ingechukua zile kelele zinazopigwa kwenye mtandao kama nafasi ya kuanza kuongea na wananchi wake ili kujenga kuaminiana tena, maana hakupo kuaminiana. Na kuaminiana huku kunatokana na historia yetu ya kwamba tunakopa na hatutumii mikopo vizuri.
Tunakopa lakini kuna ufisadi, tunakopa lakini kuna matumizi mabaya mengi. Kwa lugha mkopo tunasema wastefulness of resources. Hiyo ndio shida kubwa inayosababisha Wakenya kupiga nduru. La kama serikali leo ingechukua jukumu la kuja kwenye vyombo vya habari, ije kwenye hiyo hiyo mitandao na kuanza kuwaelezea Wakenya kwa uwazi ni kwa sababu gani inachukua mikopo na itatumia mikopo vipi, alafu ikishatumia ile mikopo irudi ituambie hii mikopo italipwa vipi, ingekuwa inawezekana. Lakini sisi kila mwaka tunavyoongezeka ni kwamba tunachukua mikopo na pato letu liko chini.
Naam. Hebu
Hatugongi ndipo katika kupata lile pato la taifa la kutusaidia sisi kujikimu katika njia inayostahili.
narudi kwako muda usio kwa mrefu. Morris, unaposikia ile mhemeko ambayo iko kule nje, watu wamelalamika sana, wamekasirika sana na yale ambayo yanaendelea, tueleze ilivyo uhusiano wa IMF na Kenya uko vipi? Makubaliano huwa yako vipi kabla ya taifa lolote kwenda kuchukua mkopo? Je, ni wajibu wa serikali kwenda kwanza kujulisha raia kwamba tunataka kuchukua mkopo fulani, tutaulipa hivi, jinsi ambavyo wageni wetu wengine wanavyosema?
Ukiangalia kwanza, jambo la kwanza, wakati unapoona nchi ikienda IMF ujue tu hata wao wanakubali kwamba wako na shida ya kiuchumi. Wakishaenda pale wanaelezea IMF yale ambao wanataka na jinsi ambavyo itawasaidia. Baadaye IMF watawapatia yale ya vitu ambao wanafaa watilie maanani ili kuendeleza uchumi yao. Ndio sasa hivi ukiangalia baadhi za deni za IMF huwa zinakuja na masharti. Sasa hivi ukisoma katika baadhi ya vyombo vya habari unapata kwamba masharti ya kwanza Kenya wanapewa ni ya kwamba ile ushuru wa mafuta waitoe kwa 8% waifikishe mpaka 16 ili kuwezesha serikali kukusanya ushuru na kuwa na mapato. Ya pili ya kwamba itabidi tena waangalie jinsi ambavyo wanaendesha serikali ili kupunguza mahitaji, kupunguza gharama ambayo wako nayo. Sasa haya ndio mambo ambayo inafaa nchi ipelekea IMF na wapaa waelewane jinsi ambavyo fedha wanapewa na jinsi ambavyo watakapoilipa. Na ukiangalia maoni ya Wakenya katika mtandao, shida ya Wakenya hasa si mkopo hasa, ni jinsi ambavyo mkopo itakavyotumika. Na hapo ndio wamepiga hata hatua mpaka wanasema kwamba wao ndio watailipa. Wanasema kwamba serikali inachukua, hawafaidiki na wao ndio watailipa. Hapo ndio penye shida iko.
Hebu tuangalie kwa hilo ambalo umesema kwamba ushuru wa mafuta uongezwe, naam, ili serikali iweze kulipa haya madeni, ndivyo umetueleza hivyo? Na tunatarajia kwamba ushuru zaidi utaongezwa kwa serikali ama kwa wananchi. Kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi, serikali imesema kwamba inachukua huu mkopo ili kusitiri wananchi na kuwaepusha na athari za janga la korona. Kwa mtazamo wako, mkopo huu unapochukuliwa kweli utamfaa mwananchi au unakuja kumkandamiza mwananchi zaidi?
Ukiangalia yale ambayo itaweza kujibu hilo swali ni jinsi ambavyo serikali itakavyotumia hii pesa. Hii pesa ikitumika kwa njia ambayo itaongeza uzalishaji, watu wakuwe na kazi, wafanye biashara, serikali iweze kupata ushuru, itakuwa na faida. Lakini tusipofika kwa hali ambayo hata tuwezi jua shilingi ambayo tulitoa IMF ilienda wapi, hapo ndio kutakuwa na shida. Na shida ikikuwa ni ule mwananchi wa kawaida ndiye atakaobeba huo mzigo.
Na hawa wakopeshaji, mahali ambapo tunaenda kuchukua hii mikopo, huwa wanaangalia historia. Wajua kwamba huyu amekuwa akilipa hivi, anachelewa kulipa hivi. Historia yetu ya mikopo imekuwa vipi? Ni watu wa kulipa au mikopo yetu ni mikopo ambayo ya kuchelewa kulipwa? Ndio sababu labda tunachukua mikopo zaidi ili kuweza kulipa yale madeni ya awali. Historia yetu ya mikopo iko vipi?
Ukiangalia historia ya Kenya na mikopo, jinsi ambavyo mwenzangu alivyofafanua hapo ya kwamba wakati wa Rais Kibaki watu walikuwa wanajua, watu walikuwa wana feel the impact ya yale ambayo yalikuwa yanafanyika. Kuanzia hapo tumekopa zaidi, lakini shida pia imekuwa zaidi. Hatujui ya kwamba zile pesa ambazo zinakopwa zinaenda kufanya nini. Na ukiangalia hayo yote, historia ya Kenya na mikopo ni ya kwamba ina shida inakuja kwamba jinsi ambavyo tulikuwa tumeenda kukopa pia kati ya mwaka wa 13 mpaka sasa kumekuwa na shida. Tumekuwa katika hali ambayo mikopo ambazo tuko nazo ni zile ghali kabisa. Ndio sababu sasa tunaenda katika nchi kama kwa taasisi kama IMF ambazo hupeana mkopo ambazo ni rahisi kiasi.
Naam. Stella, tumeona mitandaoni, hata tumeona kuna wengine, mmoja mwanaharakati alifikishwa mahakamani kwa jinsi ambavyo alijieleza pale katika mtandao wa kijamii. Wengi wamejitokeza kujieleza pale mtandaoni. Je, unadhani kujieleza hivyo, jinsi ambavyo wanajieleza, wamejieleza kwa njia ambayo inakiuka maadili, labda ndio sababu IMF imeendelea imeidhinisha ule mkopo kwa Kenya na sasa hivi Kenya itapokea ule mkopo ambao walikuwa wameagiza? Ni kwamba wananchi hawajajieleza jinsi ambavyo inastahili, ni kwamba wananchi wamekiuka maadili kwa jinsi ambavyo walivyojieleza, ni kwamba wananchi wamekosea heshima serikali, labda ndio sababu serikali haijasema lolote kuhusiana na swala hili. Wewe binafsi unadhani raia wanapodai ule uwajibikaji kutoka kwa serikali wamejieleza jinsi ambavyo inastahili, na je, bado wana sauti au unadhani kungekuwa labda na upande wa upinzani sauti ingesikika zaidi?
Nadhani Zubeida, kwanza kitu cha kwanza ambacho lazima tusahihishe ni kwamba wananchi hawawezi kosea serikali heshima kama serikali yenyewe haijawakosea wananchi heshima. Serikali inapowasikia wananchi wakilalamika kila siku ya kwamba wamepoteza kazi, wote wanasikia uzito wa ugonjwa na janga la COVID, na wengi wao kwa hasa kwa vijana wanasema kwamba wamerudi ushago, kumaanisha kwamba wamerudi mashinani kwenda kuwategemea wazazi wao, na malilio haya yote hayasikiki kwa serikali, kisha serikali inaenda inafanya kile ambacho wanataka. Inawapa ghadhabu sana wananchi na inawafanya kwamba wasikie ni kama hakuna haja ya kuwaongelesha ama kuwaelezea wanayopitia kwa njia ya heshima. Heshima lazima itoke upande zote mbili. Isipotoka kwa serikali, basi pia wananchi hawataweza kuipatia hiyo serikali heshima. Kile ambacho ningependa kutukumbusha ni kwamba katika social contract ambayo serikali iko nayo na wananchi ambao waliichagua ni kwamba wanafaa wafanyie wananchi kazi, na wasipofanyia wananchi kazi, aidha wananchi wawafute kazi, na wakati wa kuwafuta kazi bado haujafika, utakuja mwaka ujao. Kitu cha pili ni kwamba watumie nafasi zao kuzungumza na serikali na kueleza waweze kusahihisha. Serikali isiposikiliza wananchi au aliye na nguvu asipomsikiliza mnyonge, mnyonge lazima atafute njia zingine za kujielezea. Mara nyingi wananchi hujihusisha katika protest ama maandamano ili kuweza kuelezea yale ambayo yanawasumbua. Kwa wakati huu tunajua kwa sababu ya ugonjwa wa COVID, wananchi hawawezi kwenda kwenye streets kupiga kelele kuhusu mambo ya uchumi, manake itabidi wakumbane na polisi kwenye barabara kwa sababu ya curfew na lockdown na kadhalika. Na tuliona ya kwamba serikali zimepata nguvu nyingi sana mwaka huu wa miaka hizi mbili za COVID, na wengi wao pia wameweza kuwanyanyasa wananchi kwa sababu wako na nguvu za kuwaambia wakae nyumbani. Kwa hivyo itakuwa ngumu sana waje kwenye streets kuja kufanya maandamano. Ndio maana tumewapata wamejipanga mitandaoni na wameamua ya kwamba watazungumza na IMF wenyewe ambao ndio wanatoa mkopo kwa serikali ya Kenya.
Naam, hebu kidogo
Kitu kingine ambacho tuzingatie, Zubeida, ni kwamba serikali nyingi ni lazima zianze kuelewa ya kwamba wakati huu artist wengi sana wanatumia talanta zao kusaidia kuhamasisha jamii na serikali kuhusu shida ambazo wananchi wanapitia. Wakati mwingine wasanii wakitumia sanaa yao kuweza kuambia serikali mnafanya makosa, kwa mfano wakitengeneza nyimbo kama ile ambayo ilitengenezwa na King Kaka, ama wakitengeneza tunaziita memes kwa Kizungu, sijui utaniambia mnazitaje kwa Kiswahili, ambazo wanazitumia kuhamasisha serikali kwa shida ambazo wananchi wanapitia. Wakati mwingine serikali inafaa ielewe na ichukue habari ambayo inatumika, wananchi wanajaribu kuwatumia bila kusitisha conversation au dialogue au mazungumzo ambayo wananchi wanajaribu kuanzisha katika social media.
Hebu nisikize Dan kwa sababu ni mmoja wa wale ambao waliingia mtandaoni.
Sasa
Dan, wewe binafsi unapoangalia hisia ambazo Wakenya wamezipaza pale mtandaoni, je, unaona kwamba wanatimiza yale ambayo wanayafanya kwa kuzingatia katiba? Kwa sababu ndiyo katiba imetoa haki ya kila mmoja kuandamana, haki ya kujieleza, uhuru wa kujieleza. Je, wanajieleza kwa kuzingatia katiba au unapoangalia jinsi wanavyojieleza, wanajieleza kwa kukiuka zile haki ambazo wamepewa na katiba?
Kwanza
Kidogo
Kwangu mimi naona Zubeda, swali limelenga kwangu.
Naam, Dan. Ni lako, endelea.
Aha. Kwangu mimi ninavyoona, mwanadamu yuko tofauti na ana maumbile tofauti, kama vile mimi kama mwanasaikolojia ninavyojua. Na kwa sababu hiyo watu watajieleza kwa njia tofauti, wengine kwa adabu, wengine kidogo kutoka kando ya ile adabu kwa sababu ya hasira na hamasa ile ambayo iko ndani yao. Lakini kwa ujumla watu wana uwezo wa kujieleza, wana uhuru wa kujieleza, haswa kujieleza katika mtandao, haswa katika ile kurasa ya IMF. Inafanya tu kwamba IMF waone ile, kwa lugha mkopo tunasema bad publicity, lakini kiukweli haswa hasira zetu tunataka tuzielekezee bunge la Kenya, maana bunge la Kenya ndio linaloratibisha kuchukua mikopo na kupatia uwezo serikali kuu kuweza kuchukua mkopo. Sasa mwananchi wa Kenya lazima pia naye aanze kujiuliza, viongozi mnaowachagua ni vikaragosi ama ni viongozi wanaojielewa ambao wanaweza kuketi chini na kuangalia mipangilio ya fedha katika ino nchi, na haswa sasa ambapo tuko katika janga la corona, kwamba mapato yetu yako chini, matumizi yetu yako juu. Kwa hivyo tunastahili kupunguza matumizi ya mara kwa mara, au ni recurrent expenditure kwa lugha ya mkopo, alafu tusitishe pia kuegeza katika miundombinu. Maana hizi barabara ndio ni nzuri, lakini haziliwi. Unaona, hatuwezi kuziweka mezani tukala barabara. Ni nzuri kweli, lakini kwa sasa hatuna hela. Alafu matumizi yale ya mara kwa mara pia tuweze kuyaweka chini. Alafu ufisadi jamani, yaani viongozi wetu kusema la kweli waizi wengine, na tunastahili sisi kuambia ukweli ya kwamba matumizi ya hela ya Kenya, tunapata shida duniani, tunajulikana kwa sababu ya ufisadi. Kwa tukifanya mambo kama yale yanayostahili na kuanza kujipanga vizuri kama Wakenya, tujitenge na ukabila na tuanze kumwangalia kiongozi na kuanza kumfafanua na kubadilisha mawazo yetu sisi jinsi tunavyopiga kura, basi tutapona miaka inayokuja. Lakini kama itakuwa ni mambo yale yale mwaka ujao tunaofanya upuzi ule ule, basi tutarudi tena kwenye peji ya IMF na kupiga kelele hizo kama vile tunavyofanya sasa hizi. Kwa njia mwafaka kabisa ni kila mtu aende kwa mbunge wake amuulize, wewe kwa nini uliidhinisha Kenya ichukue mkopo na unajua tayari tuko na mikopo mingi mikuu ambayo tunatatizika na inatatiza uchumi wetu.
Naam, hebu Morris, tunapochukua hii mikopo kama taifa, kuna vigezo gani ambavyo labda vinaweza kutumiwa kusitisha hii mikopo? Kwa sababu Wakenya sasa hivi wanaonekana kughadhabika, lakini serikali nayo inasema lazima tuchukue mikopo ili tuweze kunusuru uchumi wa taifa, ili tuweze kuwanusuru na kuwasitiri raia. Je, ni hatua gani ambazo labda zinaweza kuchukuliwa? Ni vigezo gani ambavyo vinaweza kuzingatiwa ili kusitisha baadhi ya hii mikopo kwa mfano?
Ukiangalia historia ya IMF na wanachama wake, ni ngumu hii mkopo kusitishwa Kenya kutopewa hii pesa. Hapo itakuwa ni ngumu, lakini raia kupitia njia tofauti tofauti washatoa maoni yao, wakasema kwamba ikifika kwa masuala ya pesa na masuala ya madeni hawana imani na serikali. Na chenye inakuja hapo, jinsi ambavyo mwenzangu Dana amesema, ni ya kwamba wakati ambapo ikifika ambao tena tunachagua viongozi ambao wanafaa wasimamie hali ambazo uchumi inafaa ikue, inafaa Wakenya pia wajiulize maswali ya kwamba yale uamuzi ambao wao wanafanya ni ya busara ama haiwaelekezi popote.
Naam, hebu kwa mfano tutumie huu mfano ambao umetumiwa na serikali kwamba janga hili la corona ndio limetulazimisha kuchukua huu mkopo. Tunaposema kwamba tunachukua huu mkopo kwa vigezo vya janga la corona, haswa ni nini wanachokizungumzia? Mwananchi atarajie kuona nini? Kwa sababu umesikia yule ambaye alisema tunasikia tu ndege zinakuja zinatua hapa lakini hatuoni dawa. Kuna wale ambao wanasema hali sasa hivi ni mbaya sana, watu wamepoteza ajira, watu hawana chakula, watu hawana maji. Je, tunaposema kwa mfano serikali imechukua kwa sababu ya mradi fulani, mwananchi atarajie kuona nini? Tutumie mfano janga la corona kwa sababu tuko kwalo sasa hivi.
Ukiangalia vizuri, janga la corona lipo na hakuna Mkenya mwenye anaweza muuliza aseme ya kwamba haipo, ilipo. Kama hili pesa hasa imechukuliwa ili kusaidia wakati wa hii janga la corona, Wakenya wanafaa waone hatua na mikakati ambayo serikali imechukua jinsi ya kutumia hii pesa. Kama kwa mfano Saa hii nilikuwa nazungumza na mwenzangu mwingine anauliza kwamba hizi kaunti 5 ambazo zimewekwa under lockdown, alafu nini itafanyika? Kwa sababu hawaoni ya kwamba hii lockdown imefanywa ili ipeane nafasi ya kufanya nini, ama tutakuwa tu lockdown hivi tukufe hii huku huku tuko kaunti 5 tena turudi kwa zone nyingine. Kwamba chenye serikali inafaa ihakikishe ni ya kwamba mikakati ipo na mikakati ipo, na wakuwe na ile uwazi na uwajibikaji ambayo swali Mkenya akiuliza swali tunajua kwamba lile pesa ambayo lilitoka IMF lilitumiwa kununua vaccine, watu wamechanjwa, hali ya athari ya COVID imerudi chini, watu warudi kwa shughuli zao. Shida ni ya kwamba hayo maneno na hayo maswali ukiuliza hakuna jibu.
Dan, turudi kwako kwa sababu wewe ni mmoja wa wale ambao wamelalamika. Unatarajia kuona nini kwa serikali sasa hivi? Kwa sababu kauli ambazo zimetolewa mitandaoni ndio Wakenya wamejieleza, lakini hatutarajii kwamba IMF itaondoa ule mkopo. Kenya bado itapokea. Na wengi wanadai kwamba hatujaona uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali ambazo zimeelekezwa kwa COVID tangu janga hili lilipokuja. Sasa hivi ndio pesa ndio hizo wanaenda kuzipokea. Wewe kama Mkenya ambaye amekereka sana, ambaye ameghadhabika, ambaye amefika pale katika mtandao kupaza hisia zake, nini ambacho unataka kukiona?
Kitu ninachotaka kukiona ni kama vile nilivyosema, Zubeda, nilivyotangulia kusema kwamba kwanza serikali ielewe tuko katika wakati gani na kwamba pato letu liko chini. Uchumi wa Kenya, Zubeda, hauendeshwi na rasilimali. Uchumi wa Kenya hutegemei rasilimali kama mataifa mengine. Uchumi wa Kenya unategemea huduma. Hakuna vitu tunavyotengeneza na kuviuza kwa mataifa mengine. Kwa hivyo ili taifa letu linategemea tu huduma, skill, yani watu wapate, wafanye kazi, hela iweze kutoka. Na pato letu liko chini. Kwa hivyo serikali, jambo muhimu ambalo wanaweza fanya kupitia hizi hela, kama kweli wameziomba kwa ajili ya matumizi ya COVID, ni kuhakikisha ya kwamba basi huduma ya afya inapelekwa katika kiwango chenye, haswa katika hospitali za umma. Huduma ya afya iende katika kiwango chengine. Hivi leo Mkenya wa kawaida kupata huduma sahihi katika hospitali ya umma ni shida, na hapa tumekopa mabilioni ya fedha. Kwa nini iwe namna hiyo wakati tulisema kwamba tunakopa mabilioni ya fedha ili kuweza kumkimu mwananchi wa kawaida, haswa wakati huu wa janga hili la corona? Kwa hivyo tuwe wa kweli kama viongozi, watoke wazi, waoneshe tumetumia hela kiasi hichi kufanya hivi. Maanake shida nyingine iliyoko katika ino nchi ni kile kitu tunakiita procurement, kwa lugha ya mkopo procurement corruption, ya kwamba kitu ambacho kinagharimu milioni 20 kitafanywa kigharimu milioni 80. Ndio mtakiona kile kitu kimefanyika, lakini milioni 60 zimepotea. Maana hicho kitu hicho hicho kingefanywa kwa milioni 20. Sasa watu wamekifanyia ufafanuzi wao na kukiingiza milioni 60 zaidi. Na hela nyingi zinafujwa katika nchi hino kwa njia hiyo ya procurement corruption. Kwa hivyo serikali yetu iachane na mambo hayo, ijaribu kutafuta njia ya kutimiza wajibu kwa mapato madogo yale tuliyo nayo. Kenya ni nchi tajiri, lakini kwa sababu ya ufisadi wetu tumeifanya Kenya imekuwa nchi maskini.
Naam.
Sasa viongozi lazima waelewe mambo hayo.
Naam, Stella, kwa kuendeleza kile ambacho Dan amekisema, unadhani mbona kuna urahisi wa kufuja pesa nchini Kenya? Kwa sababu unapoangalia, unaposikia wengine kule nje wanaposema Kenya ina sheria ambayo ni nzito na nzuri sana. Kenya ina asasi ambazo ni nzuri sana za kupambana na ufisadi. Kuna mitambo ambayo imewekwa, teknolojia. Kuna wakati ambapo tulisikia kuhusu, nadhani ilikuwa ikijulikana kama IFMIS, ile kwamba ununuzi wa bidhaa upitie mfumo wa teknolojia ili kuzuia ufujaji. Lakini kila kukicha tunasikia kwamba kuna ufujaji wa pesa, matumizi mabaya ya rasilimali na pesa za umma. Unadhani nini ambacho kimesababisha kwamba kuna urahisi wa kufuja mali ya umma humu nchini?
Asante sana Zubeida. Kenya ina shida moja kubwa sana, na shida ya Kenya ni shida kubwa ambayo Kenya inayo ni shida ya mnanipata vizuri Zubeida?
Na kupata, endelea.
Shida kubwa ambayo Kenya inakumbana nayo ni shida ya kwamba binadamu ambao wanapatiwa kazi za kushughulikia mali ya umma hawana nidhamu.
Hawana nidhamu, wana utovu wa nidhamu, na ndio maana wakipatiwa nafasi ya kushikilia chochote. Umetaja IFMIS. Sijui kama unakumbuka vyombo vya habari vikitoa habari ya kwamba IFMIS yenyewe ilipozinduliwa, ilizinduliwa kama hawajaangalia kuhakikisha ni watu wangapi wako na yani ile back end access, watu ambao wanaweza ingia hata ndani ya system na wageuze information. Ilipatikana ya kwamba hata wale ambao walikuwa na access kwenye kompyuta yenyewe kwenye system yenyewe hawako wanajulikana. Kwa hivyo tunaweka system ambayo inatugharimu pesa nyingi sana, halafu tunatumia watu kuizorotesha. Sheria ambazo tumepitisha zote zinafaa kusaidia kama Wakenya. Tuko na sheria za procurement, tuko na sheria za anti-corruption katika hiyo sheria ya ASECA, tuko mpaka na penalties au zile vifungo ambazo zinafaa kupatiwa watu ambao wamejihusisha katika corruption. Lakini kesi zikifika kotini zinasitishwa. Wengine wao kabla kesi zifike kotini wanaingia kotini wanapatiana rushwa ili kesi zao zisitishwe. Tumekataa kuhakikisha kwamba wale ambao wanajihusisha katika ufisadi wanapata kichapo ambacho wanafaa wapate baada ya kujihusisha na ufisadi. Tumekataa kuhakikisha kwamba ufisadi uwe very expensive. Yaani yule ambaye anafikiria kujihusisha na ufisadi awe na uoga wa kuanza hata kabisa kabisa. Nchi zingine kama Japani tumeona CEOs wa kampuni kubwa kubwa wanapopata kulikuwa na makosa katika manufacturing yao line, chochote ambacho wameunda kama kampuni, wanastaafu wenyewe bila kulazimishwa na mtu. Lakini hapa Kenya tumeona mpaka wanasiasa wetu wenyewe wakisema hawatajiuzulu mpaka waende kaburini. Kwa hivyo sisi wenyewe tumekubali kuwe na ushinzi nyingi sana katika nchi yetu ya Kenya. Sisi wenyewe tumekubali kidonda cha ufisadi kije kiwe kidonda ndugu, na sasa tunang'ang'ana kulitibu, na itakuwa ni kazi kubwa sana, manake hatukuwa na serious wakati tulikuwa tunaanza kujihusisha katika vita dhidi ya ufisadi. Pia tuna serikali ambayo haisikii maneno, na kuna watu ambao wanatetea serikali hii ambao wanaizidisha kuwa na tabia kama hayo. Kwa mfano Bwana Mutahi Ngunyi tulimuona kile ambacho aliandikia Wakenya hapo kwenye Twitter. Ni kama hana heshima kwa Wakenya, na serikali yenyewe inapojibu Wakenya pia haina heshima kwa Wakenya. Ukiona IMF inakuja kuwajibu Wakenya, vile vile serikali inawajibu Wakenya ikituambia mkikataa pesa hizi basi mtakumbana na shida zenyu. Lazima Wakenya wang'ang'ane kuhakikisha kwamba serikali inawaheshimu, na kama serikali haiwaheshimu wasije wakaipigia kura kama nguruwe tena katika uchaguzi unaokuja. Kitu cha pili ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunapopigana na ufisadi tuwe sisi wote very serious ya kwamba tukipata yeyote ambaye amejihusisha na ufisadi asikubalishwe tena kufanya kazi yote ya umma, asikubalishwe tena kujihusisha katika uchaguzi, na pia apatiwe nafasi ya kufanya kazi katika nchi ambayo itamfanya aturudishie rasilimali ambayo amepoteza, na chochote ambacho amepata kutoka kwa ufisadi kirudishwe serikalini. Wengi wanajua ya kwamba watakaa kotini kwa miaka mirefu wakilipa rushwa, kutoka kotini, chochote ambacho waliweza kuiba wanaendelea kuishi maisha mazuri, na ndio maana wamekuwa na uzoefu.
Na nitakuwa nikirudi na kauli zaidi. Mtazamaji, wewe binafsi unadhani serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo? Elvis Kosgei atakuwa akizungumza na wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu, na vile vile Rebecca atakuwa akipokea kauli zako mtandaoni. Wewe binafsi unadhani hata pesa hizi zikichukuliwa, nini ambacho ungependa kuona kikifanyika? Naona jumbe ni nyingi sana, nitakuwa nikimpisha Rebecca aweze kuzisoma. Kuna mmoja hapa anasema sasa hivi Kenya haina mtetezi wa wanyonge. Je, mtetezi wa wanyonge anastahili kuwa nani? Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.